Ni lazima tukubali ya kwamba yana uhakika, kwa sababu tunapozungumza juu ya rais tunazungumza rais pamoja na urais, kwa maana ya kwamba ni taasisi. Kuna taarifa nyingi ambazo anazipata na anajua mwelekeo wa mambo jinsi yalivyo katika taifa. Kwa hiyo wakati fulani mimi naamini ya kwamba kuna nafasi kubwa sana, na si ambao tunapata taarifa tunaamini kwa asilimia kubwa sana juu ya yale ambayo yanazungumzwa na rais, kwa sababu rais hafanyi kazi kama rais, Tshisekedi kama Tshisekedi, lakini wakati fulani anafanya kazi kama taasisi kutokana na taarifa ambazo anazipata na anatoka anazungumza. Wakati fulani tunaamini yale ambayo anayafanya. Pengine maswali yanaweza yakawa ni akina nani hao, na pengine kama anajua kuna taarifa hizo na kuna njama hizo ambazo ni njama hovu zinafanywa, pengine nini ambacho kinatakiwa kifanyike, nini ambacho kinashinikiza, ni kwamba hayo yote yanafanyika kwa madhumuni gani? Pengine ndio maswali ambayo watu watakuwa wanahitaji kuweza kupatia majibu.
Lakini watu wanajiuliza kwa nini akazungumze akiwa Ubelgiji huko na si kuchukua hatua wakati yupo nchini kwake juu ya kudhibiti swala hilo kama aliligundua mapema.
Taifa la Ubelgiji ni taifa ambalo lilitawala Kongo, na kwa kiasi fulani pengine tunaweza tukazungumza kwamba labda mada ambayo imewekwa mezani ndio ilimfanya akazungumza, kwa sababu ni lazima tujue kwamba ni katika mazingira yapi na hicho ambacho amekizungumza rais amekizungumza katika jukwaa lipi au katika mazingira yapi. Ni lazima kuwe na visababishi ambapo vimejitokeza ambapo vimemfanya kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzungumza hayo. Kwa hiyo jukwaa ambalo liliweza kumfanya hatoe taarifa hizo, pengine ndio tunatakiwa tuweze kuangalia kwamba nini ilikuwa ni ajenda ama ilikuwa dhamira ya mahojiano aliyoifanya na akafikia hatua ya kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza.
Wenzake na Joseph Kabila wanasema kwamba hili sio au hii sio sawa, kwa sababu kama ingalikuwa Joseph Kabila anadhamini hayo makundi ya waasi, pasina shaka wanajiuliza sasa nani aliyeshambulia nyumba yake mwezi uliopita, na kama hii ilikuwa hivyo, ana dhamira hiyo, mbona aliweza kuachia madaraka katika hali ya demokrasia kumwachia Tshisekedi?
Bara la Afrika mataifa mengi yanakasumba kwamba kiongozi anapokuwa madarakani, wale ambao hawawi sehemu ya serikali ambayo ipo madarakani, jitihada ama nguvu kubwa huwa wanazielekeza katika kutafuta nani ambaye atarithi mikoba baada ya kiongozi aliyepo madarakani kuondoka. Nafikiri ndicho hicho ambacho kimekuwa kikiathiri kwa kiasi kikubwa mataifa mengi barani Afrika, yaani kwamba badala ya kufikiria juu ya ni namna gani ambavyo pengine serikali iliyopo madarakani itaweza kujikita katika kuhakikisha mipango yake inaleta maendeleo kwa wananchi na kuweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi kwa wakati huo. Serikali nyingi za Afrika tumeshuhudia zimekuwa zikijipanga kwa ajili ya uchaguzi mwingine, na pengine hilo ndilo ambalo linaweza likawa linatokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa maswali ambayo yanaibuliwa hivi sasa pengine ni maswali ambayo yanaweza yakawa yanajadiliwa katika mitazamo mbalimbali, kwa sababu migogoro ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni migogoro ambayo inachukua taswira tofauti na italinganisha na itategemeana tu kwamba unataka kuzungumzia nini pindi ambapo unataka kuzungumza juu ya mgogoro huo, kwa sababu kumekuwa na vita ambavyo tumevishuhudia takribani vita awamu tatu, na zote hizi zimekuwa na chimbuko lake.
Jumamosi hii pasina shaka tunaona kundi la waasi wa M23, kuna vijiji kadhaa pia wamevidhibiti huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini haya yanakuja ikiwa kabla ya wiki hii kuisha, mahakama nchini Kongo imehukumu takriban watu 25 pasina shaka pamoja na kiongozi wao wa kundi la waasi la AFC pasina shaka Corneille Nangaa, wamehukumiwa kifungo cha maisha. Pamoja na hukumu hii kutolewa au adhabu hii kutolewa, bado haina mashiko yoyote kwa makundi ya waasi.
Si mara ya kwanza kwa hukumu kama hii kuweza kutolewa, na tujue kwamba licha ya kwamba hukumu kutolewa, lakini si leo wala kesho utekelezaji wake utaweza kufanyika. Na mara kadhaa tumeshuhudia kwamba licha ya hukumu zinatokea wakati fulani, viongozi hao wamekuwa wakibadilishiwa hukumu ama wakipata msamaha, na hii imekuwa inafanyika hivyo kwa lengo la kuweza kutuliza ule uhasama, kwa sababu ni lazima tujue kwamba pindi maamuzi yanapojitokeza kama haya, hawa watu ambao wanahukumiwa nyuma yao pia kunakuwa na watu wengine.
Kwa hiyo imekuwa inatumika njia mojawapo ya kuweza kutafuta maridhiano, na maridhiano hayo imekuwa yakihusisha watu hao ambao wanakuwa wamepitia katika hukumu hizi ambazo kwa wakati fulani zinakuwa zimetolewa. Nini ambacho nataka niseme? Nachomaanisha ni kwamba hukumu pekee haiwezi ikaashiria kutatua matatizo, kwa sababu ukimhukumu mtu ambaye yuko mstari wa mbele, wale waliopo nyuma yao wanajipanga upya na kuanza kufanya pengine mashambulizi kwa awamu nyingine, ama ni namna mojawapo ya kuweza kuongeza uhasama. Kwa hiyo kitu pekee pengine ambacho kinaweza kikamaliza mgogoro ni nini? Ni kuweza kuangalia maeneo yote muhimu ambayo imekuwa yakisababisha hasa kuendelea kukithiri kwa mgogoro katika taifa la Kongo, kwa sababu ni lazima tuelewe kwamba
Na Samuel, ni maeneo gani, ni maeneo gani hasa haya ambayo yanaendelea kukuza mgogoro huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
ripoti ambayo ilitolewa hivi karibuni ilionyesha kwamba mgogoro wa Kongo pengine unahusisha hata nchi majirani, kwa sababu kwa ripoti hiyo ambayo ilitolewa hivi karibuni na ilikuwa ni ya Umoja wa Mataifa na ilikuwa wakati fulani washirika wa halmashauri ya Ulaya wakizungumzia juu ya kukithiri kwa mgogoro wa Kongo. Mataifa kama Uganda, kama Rwanda yaliweza kutajwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kushiriki ama ushiriki wao katika mgogoro ambao unaendelea katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
MONUSCO imeruhusiwa kuisaidia kundi la SADC pasina shaka SAMIDRC ambao wanasaidia kule Kongo kuisaidia vifaa mbalimbali, lakini Rwanda ikaibuka na ikasema bwana, kitendo hiki si kizuri kwa sababu itaendeleza vita kule nchini Kongo na mataifa mengine karibu ama maeneo jirani kama kawaida, na badala yake wenyewe walitarajia labda wangehimiza zaidi makubaliano ya amani kwa maana ya mazungumzo.
Yote yanayozungumzwa yanaweza yakawa yana msingi, hata maoni ambayo yametolewa na Rwanda yana msingi wake, kwa sababu tunajua kwamba pindi ambapo mapigano yanashamiri na silaha pengine zinatumika zaidi katika uwanja wa mapambano, wasiwasi mkubwa ni silaha hizo kwenda katika magenge ya waasi na kuendelea kufanya mashambulizi zaidi. Kumekuwa na wasiwasi kama huo.